Naam, na Rais William Ruto amesifia mikakati iliyowekwa na halmashauri ya ukusanyaji ushuru nchini KRA ya kuimarisha utaratibu wa ukusanyaji ushuru na udhibiti wa viwango nchini.
Akiongea huko Mombasa wakati wa maadhimisho ya siku ya ulipaji ushuru, kiongozi wa taifa alisema serikali itachukulia hatua kali dhidi ya mashirika na watu binafsi wanaokosa kulipa ushuru.
Rais alikariri kuwa serikali haitovumilia ufisadi huku akiwaagiza maafisa wote wakuu serikalini na jamii kwa ujumla kuzingatia sheria zilizowekwa.
Juney Karisa anasimulia zaidi.
I therefore wish to assure our visitors and all travelers to this country that no new taxes have been introduced and that the process of our entry points is smooth and diplomatic, and the customs officers of the KRA have been instructed to ensure this remains the process that is also seamless and should not mishandle our visitors and travelers.
The president is clear that his government will not entertain leakages, pilferage, misappropriation, corruption, and irresponsible spending of taxpayers' money.
Let me encourage all of us that what KRA is doing is not about KRA, it's about us. It is our responsibility, all of us as Kenyans, to make sure that each one of us pays tax. Nobody should threaten KRA using their positions, using their connections, using their power for them to avoid paying tax. We must all pay tax. And once we are paid tax, let us demand from government that our taxes are used in the proper manner. They are not stolen, they are not corruptly used, they are used in the proper manner.